Son Steven Mustafa anaweka ndani, anaondosha Abdalla Haji Shaibu. NTIBAZONKIZA Saido kapinduka na maridadi sana ile, yuko kwenye njia Michael Sarpong, tani nzuri ile, Saido anaiomba tena, amewekewa tena kule, Saido anajitengea mwenyewe bado Saido! Mbona anasema sabu au kwamba sabu imelipa? Antibiotic NTIBAZONKIZA anaweka chuma cha tatu, anaomba sabu, mashabiki wakinyanyuka kwa shangwe. Chuma cha tatu dakika za jioni, usiku kabisa, na anatoka nje, anaweka chuma kwenye kamba na anakwenda nje, kwamba anaombwa arudi uwanjani. Bila shaka ana jambo lake na mtu. Alituliza maridadi sana ile, akawacha mabeki wawili wakapita, akaikung'uta ile kana kwamba ina vumbi, kumbe haina. Kunjuka fataki mujarab, ikaingia. Kipa anasema hivi pia, anaambiwa itamka matende. Alijitahidi kuipaka mafuta, lakini ndo hivyo tena, ilioga maji ya chumvi. Kocha anamwomba msamaha, anamwambia tulia kijana, mimi ndo kocha, mambo yetu ya kambini kama ni ya kambi basi yabaki kule. Inawezekana na jambo lake, lakini aliweka ndani kule, mabeki wawili wote wakaenda mrama. Akamwambia kipa, hiyo unachukua? Mwambie niichukue, kwani naitaka mie? Cha kujifia hapa. Yeye ana jambo lake bila shaka. Akana Kaseke na yeye pia ana jambo. Kaseke ameonekana naye amekasirika kweli kweli. Technical bench la Yanga alielewi. Ditram Nchimbi kafuta gundu sasa. Anko akizungumza jambo na Adeyum pamoja na Haruna, maswahiba hawa, lakini pia meneja.
Ambao tulikuwa tunahitaji ushindi na alhamdulillah tumepata ushindi. Tushukuru Mungu sana alhamdulillah, na tuzidi kusapotiana mashabiki na wanatimu wote tuwe pamoja ili inshallah tujaribu kuona kama tutafika mbali inshallah.
Sawa, kuna vitu ambavyo vinaonekana uwanjani kama wachezaji kutokuelewana na vitu kama hivyo. Wewe kama mchezaji ambaye umecheza professional, cheza nchi za nje huko Ulaya, unaweza kuzungumziaje vitendo kama hivyo?
No, it's not about players. Tuko vizuri, tuko vizuri wachezaji, hamna tatizo, isipokuwa sometimes kwenye game kuna mambo yanaweza katokea, ni pale pale kwenye game, ukishatoka basi anakuwa amekwisha. Hiyo inatokea sehemu zote. Ila alhamdulillah tuko vizuri wachezaji, hatuna tatizo hata limoja.
Kukushangilia goli ulilofunga ilikuwa inaashiria nini? Kwa sababu ni goli zuri na ni goli la ushindi kwa timu yako ya Yanga.
Kikubwa ni ushindi, alhamdulillah tumepata ushindi na nadhani ndio furaha ya sisi wote.